Tukiachana na taarifa yake Chichi Josephine, licha ya SHA kuanza kutumika katika hospitali mbalimbali za umma nchini, changamoto imesemekana kuwa ya usajili. Haya yanajiri wakati ambapo serikali imekiri kwamba kuna pengo katika utekelezwaji wa bima hiyo mpya ya afya. Wagonjwa wanazidi kuibua wasiwasi ikiwa SHA itawapa afueni. Anodida na taarifa kamili.
Wiki 4 baadaye, ukaguzi na runinga ya TV47 katika hospitali mbalimbali umebaini kusikitishwa kwa wagonjwa mbalimbali, hasa baada ya mabadiliko kutoka bima ya afya NHIF hadi mamlaka ya afya ya jamii SHA. Kulingana na mgonjwa huyu, kwa muda wa miezi 2 iliyopita huduma za NHIF zimekuwa si za kutegemewa, na sasa tumaini linasalia kuona ikiwa SHA itaweza kusaidia.
Kwa sasa hiyo mwezi kama hiyo tatu nne ambayo iliyopita, ndio wakati nilikuwa nakuja hapa nilikuwa inakataliwa. Sasa sijui kama hii SHA pia itakuja, itakuwa hiyo wakati ambayo itafika ambayo pia hiyo SHA itakataliwa mna gani.
Katika baadhi ya maeneo yaliyo na wale wasiojiweza kihela, wagonjwa wanakabiliwa na hali ya msongamano wa wagonjwa hospitalini. Kutolewa kwa NHIF kumeacha pengo la kifedha kwa wale wanaohitaji huduma ya afya bei nafuu zaidi.
Lakini sasa unajua sisi watu wa ghetto kipato yetu pia tuna. Tumejaribu kuchanga ile pesa tunaweza kachanga tumtoe, lakini bado anainsist. Sasa huko ndani unapata mgonjwa analala chini, watu kitanda wanashare, unashindwa sasa watasaidikaje?
Kuanzia mwisho wa wiki hii, wafanyikazi wanaopata mshahara wataona makato kutoka kwenye mapato yao chini ya muundo mpya wa SHA. Makato haya yanatokana na viwango vya mishahara kulingana na mapato tofauti. Kwa mishahara kati ya shilingi 0 na shilingi 20,000, makato ya SHIF yataanzia shilingi 300 hadi shilingi 550. Mishahara kati ya shilingi 21,000 na shilingi 50,000, makato ya SHIF yataanzia shilingi 553 hadi shilingi 1375. Mishahara ya shilingi 51,000 hadi 100,000, makato yataanzia shilingi 11,375 hadi 2,750, na kwa mishahara kati ya shilingi 501,000 na shilingi milioni 1 yataanzia shilingi 13,750 hadi shilingi 27,500. Kwa wengi wanaoishi katika hali ya umaskini, makato haya yanawakilisha mzigo wa ziada unaozidisha changamoto zao za kifedha. Licha ya uhakikisho wa serikali wa huduma ya afya ya bei nafuu, baadhi ya wagonjwa katika hospitali za umma bado wanaombwa kulipa ada za ziada na kuzua shaka ikiwa mfumo huo mpya utatoa ahueni iliyoahidiwa.
Nimeuliza daktari, hii x-ray nifanye na SHA ama juu sasa kama iko sawa inafaa ianze kazi immediately venye nilifanya hivyo. Daktari ananiambia kwa saa hii bado nilipe x-ray.
Huku makato haya ya mishahara yakianza kutekelezwa mwezi huu, Wakenya wengi wamesalia wakiibua wasiwasi iwapo SHA italeta uboreshaji unaohitajika au kuongezea changamoto ambazo tayari wanakabiliana nazo katika kupata huduma bora za afya. Ann Odida, TV47.